Nimesikitika sana na kauli za huyu kiumbe unayemwona hapa. Nitakusikizisha uweze kumsikiliza kwa ufupi. Nimeumia sana. Hawa viumbe ndo wale wanaoitwa chawa. Ni viumbe ambao wenyewe ni kusifia kila kitu, hata kwenye ubaya ni kusifia tu. Yaani wenyewe kupinga dhuluma, kupinga maonevu kwao ni mwiko. Wenyewe siku zote ni kusifia kila kitu. Nimejiuliza sana, hivi kweli huyu chawa huyu, wakimsikia watu walioumizwa kwa maneno anayoongea katikati ya watu wenye majeraha makali, wamepotelewa na ndugu zao kwa namna ya kikatili sana, afu anatokea yeye anawaongelea na anawaongelea kwa namna ya hovyo sana. Hivi kweli wakimsikia hao watu atakuwa amepandikiza nini ndani ya mioyo yao?
Kwamba mtu huyu kumbe hakutekwa bali alijiteka mwenyewe. Kwa kufuatilia sasa, na mimi nilivyofuatilia, tukagundua kumbe sababu za kujiteka mwenyewe ni nini. Kumbe sababu kubwa ni kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 4 na bosi wake ambaye ni tajiri wake. Mimi kwa tukio hili ninaamini hata kutekwa kwa ndugu yetu Kibao, Ali Kibao, hata yeye itajulikana tu.
Kumzungumzia Ali Kibao unamfananisha na kiushuhuda ulichokiokota huko, unasema kwamba watu hawatekwi wanajiteka. Kuna mmoja amegundulika Moshi alikuwa anadaiwa milioni 4, kwa hiyo alijiteka baada ya kuona ameshindwa kulipa milioni 4. Ndo unafananisha na hiki alichofanyiwa Ali Kibao. Wakina Deusi Soka wamepotea mpaka saizi hatujui waliko. Unakuja na maneno yako ya kishetani uliotumwa na watu wasiojulikana. Umeamua kuwa upande wa watu wasiojulikana, kufanyika chawa kwa ajili ya vipande 30 vya fedha. Unaamua kuwa upande wa watu wanaoliuza taifa la Tanzania, wa watu ambao wako tayari kuua idadi yoyote ya watu, kikubwa tu wabaki kwenye nafasi walizonazo, kikubwa tu wapate chochote kile walichokitazamia. Wewe ndo umeamua kukaa upande huo, unaongea maneno ya hovyo kama haya. Watu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu siwezi nikakaa kimya, nisiongee chochote, nisiongee lolote juu ya kauli na maneno ya hovyo kama haya. Katika wakati tulionao wa Tanzania tunalia, wengine tunamuomba Mungu huku tukipiga kelele na kuambia viongozi watawala, angalieni hili swala, lindeni uhai wetu. Tuliwapa dhamana ya kutuongoza ili mlinde uhai wetu, mlinde maisha yetu. Mkishindwa kulinda maisha yetu, nyie kazi imewashinda, bora mjiudhuru. Hamna mnachokifanya, hakuna maendeleo yoyote mnayoyafanya ambayo yatakuwa na furaha kwetu wa Tanzania, ikiwa maisha yetu yako hatarini, ikiwa uhai wetu upo hatarini. Hakuna chochote mtakachokifanya tutakachokifurahia, kwa sababu lolote mtakalokuwa mnalifanya, sisi bado tutakuwa kwenye swali gumu ambalo tunalo mpaka sasa la kuishi maisha ya mashaka na wasiwasi. Hivi kweli mimi kesho nitakuwepo? Hivi kweli mimi sitotekwa? Yaani kutoka imekuwa ni uhakika, lakini kurudi nyumbani imekuwa ni majaliwa. Mtu hategemei kama atarudi. Hayo ni maisha kweli hayo? Ilitakiwa viongozi, kama mmeshindwa kulinda maisha yetu, mjiuzuru, mtoke madarakani, muondoke, muachie waingie wengine ambao wanaweza. Kujiuzuru nako Ni hekima, ni utu na ubinadamu. Watu watakujua kweli wewe ulikuwa na utu ndani yako, ulikuwa unaumia unavyoona watu wanateswa, wanauawa, kwa ukaamua udhuru, waingie wengine, we kazi imekushinda. Lakini hiki kinachoendelea, kung'ang'ania kubaki madarakani wakati umeshindwa kulinda uhai wa watu, hapo unakuwa na kusudi lingine baya, unakuwa na kusudi lingine ovu, ovu kabisa. Anatokea mtu anaongea maneno kama haya,
Kwamba mtu huyu kumbe hakutekwa bali alijiteka mwenyewe. Kwa kufuatilia sasa, na mimi nilivyofuatilia, tukagundua kumbe sababu za kujiteka mwenyewe ni nini? Kumbe sababu kubwa ni kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 4 na bosi wake ambaye ni tajiri wake. Mimi kwa tukio hili ninaamini hata kutekwa kwa ndugu yetu Kibao, Ali Kibao, hata yeye itajulikana tu. Tuache maneno ya kuhukumu, tuache maneno ya kuzungumza.
Unajiuliza huyu katumwa na nani? Katumwa na watu wasiojulikana ili kuja kupooza poza maumivu tulionayo, ili kuja kuwaonesha Watanzania kwamba waliotekwa na kuuawa sio kuchukulia uzito kivile.
Eti oh, yani askofu mtumishi wa Mungu unamzomea rais eti kwa sababu ya masuala ya utekaji.
Ni kawaida tu iliyo kawaida ya wanadamu, kama alivyoongea Tulia. Sema hata nchi nyingine utekaji upo, watu kupotezwa, wanapotezwa. Kwa yani tulichukulie la kawaida hili ambalo limeendelea hapa, linaendelea katika taifa la Tanzania, watu kupotezwa, watu kuuawa. Hiki huyu ndicho alichokilenga, huyu amekilenga hicho. Kweli uhai wa mtu Tanzania kimekuwa ni kitu cha kawaida tu? Hapana, hapana. Ila mimi nimwambie tu huyu kijana kwamba alichokifanya na anachoendelea kukifanya anakipanda juu ya maisha yake. Kile ambacho wewe upendi kutendewa usimtendee mtu mwingine, na kile ambacho wewe unapenda kutendewa mtendee mtu mwingine. Lakini kile usichopenda kutendewa, ukimuona mwingine anatendewa, usikae kimya. Tumia njia yoyote, kikubwa umtoe yule mtu kwenye mateso, kikubwa uzuie yale madhara na mateso yanayoendelea, uovu na uonevu unaoendelea kwa namna yoyote, iwe kwa kupaza sauti yako, kupiga kelele, kwa njia yoyote, tumia njia yoyote kuhakikisha unazuia uovu, kuhakikisha unapinga uonevu, kuhakikisha unapinga maonevu yanayoendelea. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mtu mwenye utu na ubinadamu kabisa, ilitakiwa usikae kimya, usinyamaze unapoona mwingine anatendewa ndivyo sivyo, anatendewa kile wewe usichopenda kutendewa, kwa sababu ukikaa kimya, vile anavyotendewa vibaya yule, wakimaliza kumtendea yule, ujue inakuwa ni zamu yako, wanakuja kwako. Kwa hata hao ambao wanajiona wako kwenye wakati mzuri wa kuwaumiza watu wengine, wa kupoteza watu wengine, wa kuwapoteza wale wanaongea, mtatumaliza sisi kutupoteza, mtageukiana nyie. Hakuna umoja wa waovu unaodumu, hakuna umoja wa waovu utakaodumu. Itafikia wakati mtakuja mgeukiane nyie wenyewe kwa wenyewe, mtauana, mtauana vibaya, kwa sababu katika harakati za kuwapoteza watu, za kuwaua watu, wapo watu wanaokufa na kupotea ambao ni ndugu zenu nyie wenyewe katikati yenu.
Ambao mnasema mna umoja, ambao mmejipambanua kwamba mtawapoteza wote ambao wanajifanya vidomodomo vimbelembele, mtakuja mpoteze na mtu ambaye ni ndugu wa huyo ambaye mna umoja naye. Hata kuja kuongea mbele yenu, lakini ataanza kuwaza moyoni mwake na kupanga moyoni mwake alipe kisasi kwa ndugu yake aliyepotea. Hata kama hajaongea popote, amegugumia tu, ameumia moyoni, kwa sababu anajua akijionesha, akionyesha uhalisia wa kwamba ameumia, mtampoteza na yeye. Kwa ataanza kutafuta njia za kulipa kisasi. Ndipo utakapokuwa mwanzo na mwisho wa umoja wenu, mtachinjana kama kuku. Na hapa Tanzania na hii nchi haitakuwa nchi tena. Kwa ni bora wa Tanzania tukae tujadili haya yasitokee. Kama wapo wanaofanya hayo, wachukuliwe hatua, wawekwe wazi, waweke hadharani, wachukuliwe hatua. Hiyo ndio itakuwa njia bora ya kuweza kudhibiti maovu yanayoendelea katika taifa hili la Tanzania. Lakini huu uchawa unaoendelea, huu uchawa, nyie machawa, nawaambieni nyie machawa mnaojitokeza hadi na kwenye media kuanza kushabikia, kutetea watu wasiojulikana ambao wanapoteza watu, kuwatetea mkizani mko salama, nyie mtakuja mchinjwe kama kuku, mtakuja mtendewe vibaya nyie, ndipo mtakapokuja kujua kwamba kumbe kulikuwa mkuki kwa nguruwe ndivyo, kumbe kwa binadamu ndivyo mchungu. Badala ya kupiga kelele, badala ya kupinga dhuluma na uonevu huu, wewe unaongea ukiwa comfortable kabisa, yani unajisikia vizuri kana kwamba waliopotea ni panya, ni mende, walipuliziwa dawa kwa sababu walikuwa wamezidi chooni. Unawaona watu hivyo, hujui kwamba ile damu iliyomwagika pale, wale waliopotea wale wana moyo kama wewe, wana damu kama yako. Wewe unadhani ukifurahia vile yule alivyopotea, alivyouawa, wewe unadhani wewe uko salama? Mimi naongea kama mtu wa Mungu. Najua Mungu hata kama yupo kimya, lakini niwaambie hakuna umoja wa waovu unaodumu. Hata kama mimi siwezi nikawafanya chochote mnaoendelea kutekeleza hayo, lakini niwaambie hakuna umoja wa waovu unaodumu. Umoja wa waovu wowote haujawahi kudumu. Hiki kinachoendelea, nyie chawa, nilisema kwamba taifa limefika hapa lilipofika ni kwa sababu ya viumbe wanaoitwa chawa. Chawa ndio wanaochochea mauaji yaendelee. Chawa ndio wanaochochea dhuluma iendelee. Chawa ndio wanaochochea uonevu uendelee katika taifa hili. Chawa wanachokiangalia ni watapata nini, ni maslahi yao tu. Hawaangalii utu na ubinadamu, hawana utu kabisa. Viumbe wanaoitwa chawa hawana utu kabisa, ndio waliosababisha taifa la Tanzania limefika hapa lilipofika. Kama hawatakomeshwa hawa chawa, kama hawatadhibitiwa na kutoweshwa hawa chawa, ujue taifa linakokwenda ni kubaya sana.